Now, while we are standing like that,
Kama tumesimama hivyo,
I have a very long reading,
niko na kifungo kirefu,
but I will not read that one,
lakini sitakisoma hicho
the one that was my main text,
ambayo ilikuwa ni jambo langu kuu,
but I will mention it as we continue.
lakini nitalitaja tunapoendelea.
That is Genesis chapter 24 from verse 1 up to 28.
Ni Mwanzo 24 kuanzia 1 mpaka 28,
But I will read Matthew chapter 5
lakini nitasoma Mathayo 5
from verse number 38.
kuanzia mstari wa 28.
I'd like you to just follow. Let me read in English because I know you have your own Bible, or if on the screen they can put the Swahili version so that everybody else can follow from there. So I'm reading Matthew 5 from verse number 38. The Bible says, "You have heard that it was said, an eye for an eye and a tooth for a tooth. But I say to you, do not resist the evil one who is evil. But if anyone slaps you on the right cheek, turn to him the other also." Was Jesus really serious? Do not resist the one who is evil, but if anyone slaps you on the right cheek, turn to him the other also. If anyone would sue you or take your tunic, let him have your cloak as well. And if anyone forces you to go on 1 mile, go with him 2 miles. Give to the one who begs from you, and do not refuse the one who would borrow from you. You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you. You are so that you may be sons of your Father who is in heaven. For he makes his sun rise to the evil and on the good, and sends rain on the just and on the unjust. For if you love those who love you, what reward do you have? Do not even the tax collectors do the same? And if you greet only your brothers, what more are you doing than others? Do not even the Gentiles do the same? You therefore must be perfect as your heavenly Father is perfect. May the Lord bless his word. You can have your seats with a smile in Jesus' name.
Amina.
Make sure if you are a father today, you stay happy, you stay smiling, because it is your day.
Kabakie ukitabasamu maana ni siku yako.
And I want to advocate to the media team. At least today, let the photos be of men, mainly fathers, because it is your day.
Nataka ni
So leo picha zikitumwa, tuone ni wa baba ndo wamepigwa sana. So baba ukae umesmile, usipigwe picha kama umeweka sura ya Mafarisayo, na Masadukayo, vile wanakuaga na so sad you see.
mwakike mwatabasamu.
Amen. I am happy this morning
Amina. Nina furaha asubuhi ya leo kwa sababu Yesu ananipenda na upendo ulio wa ajabu.
because Jesus loves me with an extra love. Hallelujah. I do not have to be worried
Amina. Sifai kuwa na hofu
that he has changed his mind about me.
ya kwamba amebadilisha mawazo yake kwa ajili yangu.
He still loves me.
Bado ananipenda.
And so I celebrate being loved by God and by Jesus.
Nasherehekea kupendwa na Mungu na Yesu.
I want to challenge you as well to accept that love.
Nataka nilete changamoto kwako pia ukakubali upendo huo.
Some of us grew up in environments that did not know what love really is.
Wengine wetu tulikuwa katika mazingira ambayo hatukujua upendo ni nini.
And we really struggle to love,
Na tunang'ang'ana sana kupenda.
but accept love.
Lakini kubali upendo.
When you accept love, it means that you are lovable.
Unapokubali upendo inamaanisha kwamba unapendeka.
So may we all accept the love of God,
Tukakubali upendo wa Bwana.
because it is a love that we can never ever find anywhere else.
Ni upendo ambao hatuwezi kupata mahali pengine popote.
A love that is unconditional.
Ni upendo ambao una masharti.
So this morning, I know our time is gone,
Najua muda wetu umeenda.
but I'm standing here to begin a series that I believe I will finish with time.
Ninaanza msururu wa mafundisho ambao ninaamini nitamaliza kwa wakati.
Pastor Peter one time taught about work,
Siku moja mchungaji Peter alifundisha kuhusu kazi,
and I've been thinking about building on that.
na nimekuwa nikifikiria kuweka ujenzi kwa ajili hiyo.
Now, the portion of scripture where we have read,
Kipande cha mafundisho ama cha maandiko ambacho tumesoma,
Jesus is speaking to the people.
Yesu ananena na watu.
It was part of his Sermon on the Mount.
Ilikuwa anzilishi ya mafundisho yake mlimani.
And Jesus is trying to challenge the people to come out of the norm.
Anaanza kuwatia changamoto watu wakaondoke katika mazoea ya kawaida
so that they can go and become extra.
na wakaende wakakue zaidi,
They can become better than what the system has laid down.
wakakue bora kushinda vile mfumo umeweka.
And to God also, He desires for us to be better day by day.
Na Mungu pia anatamani tukawe bora siku baada ya nyingine,
As we continue in the knowledge of Him,
tunapoendelea katika ufahamu na hekima yake.
He expects us to grow.
Anatamani sisi tukakue.
So the topic or the title of my sermon
Kwa hivyo jambo kuu ya mafundisho yangu
is a call to becoming a better worker.
ni mwito kuwa mfanyikazi bora.
A call to become a better worker.
Mwito wa kuwa mfanyikazi bora.
A call to become a better worker.
Mwito wa kuwa mfanyikazi bora.
Jesus is saying that do not retaliate or do not repay according to how it has been written, because he said an eye for an eye,
Yesu anasema usilipize vile ilivyoandikwa ya kwamba jicho kwa jicho, jino kwa jino.
a tooth for a tooth. But Jesus is calling us to say that we should not even resist the one that is evil.
Lakini Yesu anatuita kusema ili ya kwamba tusimzuie hata yule aliye mwovu,
That if anyone slaps you on one cheek,
ya kwamba akikupiga kwa shavu moja,
that you should turn the other cheek for him also to slap.
mgeuzie shavu lingine pia akapige kofi.
Now that is a very high bar to raise.
Hiyo ni kiwango cha juu sana kuinua.
Because normally when you are slapped,
Kwa kawaida unapopigwa kofi
you will be quick to defend yourself.
utakuwa wa haraka kujitetea.
You will be quick to look for something, to either hit that person back.
Utakuwa na upesi wa kutafuta kitu cha kulipiza ama kumpiga, kwa sababu hawana haki ya kukupiga kofi.
Because they don't have a right to slap you. That is according to the standard of the world.
Hii ni kulingana na kiwango cha ulimwengu.
But according to the standard of Jesus,
Lakini kulingana na kiwango cha Yesu, kigeuzia shavu
is we turn our cheek and get slapped at the second one.
na unapigwa kofi kwa la pili.
I believe all of us here,
Ninaamini sisi wote hapa
we will be in need of a second chance or a second touch if this is the standard for us to get into heaven.
tutakuwa tunahitaji fursa ya pili, kuguzwa kwa pili, kama hiki ndio kiwango chetu cha kuingia mbinguni.
Personally, I don't know if I will be ready to be slapped a second one,
Mimi binafsi sidhani kama nitakuwa tayari kupigwa kofi ya pili,
because the man in me will tell me, you cannot be slapped like an idiot.
kwa sababu mwanadamu ndani mwangu hata niambia huhitaji kupigwa kama mjinga.
Something in me will tell me, wokovu si ujinga.
Kuna kitu ndani mwangu kitaniambia wokovu si ujinga.
Something in me will tell me, show them who you are.
Kitu ndani mwangu kitaniambia waonyeshe wewe ni nani.
Something in me will tell me, you are not a pastor to be taken around by everybody.
Utaambiwa ya kwamba ndani mwako wewe si mchungaji wa kuchukuliwa tu hivi hivi na kila mtu.
And that is the standard of the world.
Na hicho ndicho kiwango au ya kanuni ya ulimwengu.
But as a worker in the field of God,
Lakini kama mfanyikazi katika shamba la Bwana,
the standard is to turn and be slapped another one.
kiwango ni kugeuza na ukapate kofi lingine.
Yesterday I said, Lord, I need a chance. I need a touch because I don't know if I am ready to be slapped like that.
Jana nilimwambia Bwana nataka mguzo, maana sijui kama niko tayari kupigwa kofi kama hiyo.
And I know that is also a prayer for every one of us today.
Na najua pia hiyo ni ombi ya kila mmoja wetu hapa siku ya leo.
Now, I want us to think of a story.
Nataka tukatafakari hadithi.
I want you to think about you having a company.
Nataka ufikirie ukiwa katika uhusiano, mkiwa katika miongoni mwa watu,
A company, kampuni.
ukiwa katika kampuni,
And this company, its success or profitability depends on the workers that you employ.
na kampuni hii faida yake inategemea wale wafanyikazi unaajiri.
The turnover at the end of the year
Mwisho wake faida
depends on the effort your workers have put in.
inategemea na bidii ambayo wafanyikazi wako wamewekeza.
Now, there are three kinds of workers.
Kuna wafanyikazi aina tatu.
There is one who is lazy.
Kuna yule ambaye ni mvivu,
This one never goes to work on time.
huyu haendi kazini kwa wakati,
Every day they are late for duty.
kila wakati wamechelewa kufika kazini,
And then when it is time to go home, they have packed 15 minutes early.
na wakati wa kwenda nyumbani tayari wako tayari dakika 15 kabla ya masaa.
Whatever they are doing, they do it sluggishly
Kila wanachotenda wanatenda kwa kujivuta, kwa sababu ni wavivu.
because they are lazy. Even their walking style.
Hata mwenendo wao wa kutembea ni ya mtu mvivu.
is of a lazy person. They walk pulling their feet down.
Wanatembea wakivuta mguu wao,
Because even the strength of lifting their feet is depleted.
kwa sababu hata nguvu za kuinua miguu yao imeisha.
Even for the time for eating, they struggle even to chew their food.
Hata wakati wa kula wanang'ang'ana kutafuna chakula chao.
They will be pushed to eat.
Watasukuma kula, wavivu.
Lazy. There is another worker who is an average worker.
Kuna mfanyikazi mwingine ambaye ni wa katikati, wa kadri.
This one does only that which he has been employed to do.
Huyo anafanya tu kile ambacho ameajiriwa kutenda.
He is a faithful follower of instructions
Yeye ni mwaminifu kufuata maagizo mpaka kituo.
to the full stop. Anything beyond the full stop is not their concern.
Kitu chochote kinachopita alama ya kituo si haja yao.
They will work for the wages they have agreed upon.
Watafanya kazi kwa ajili ya yale malipo au mishahara ambayo wamekubaliana nayo,
In that when you give them extra work,
ili ya kwamba ukiwapea kazi ya ziada
they will ask you to add some wages.
watakwambia uongeze mshahara,
Because the work that we agreed I do for you,
kwa sababu kazi tuliyokubaliana nikufanyie mimi nimeifanya, na kulingana nami kazi yangu imetamatika.
I have done it. And according to me, my work is done. This is the average worker.
Huyu ni mfanyikazi wa kadri.
And then we have this worker that is faithful and hardworking.
Kuna ule mfanyikazi ambaye ni mwaminifu na ana bidii.
This is the worker that will go an extra mile.
Huyu ni anayeenda hatua zaidi.
This is the worker that will work the work that you have described for him.
Huyu ni mfanyikazi atatenda kazi ambayo umempangia,
Finish that work and go extra to do something else that you did not ask them to do.
amalize na afanye ingine zaidi ambayo hukumwambia afanye.
But is the right thing for being done.
Hiyo ni kitu cha kweli ambacho inafaa.
But it is that extra thing that they are doing
Hiyo ni hiyo kitu ya ziada ambayo wanafanya ni pia ni nzuri,
is also good. But you did not ask them to do it.
ya kwamba hukuagiza wakaitende.
They saw the need for me doing this work.
Waliona haja ya kutenda kazi hiyo na wakaenda wakaitenda.
And so they go ahead and do it. This is a faithful worker.
Huyu ni mfanyikazi mwaminifu kutoka kwa hawa wafanyikazi watatu,
Now, out of the three workers, depending on the explanations that we have done about these workers,
kulinganisha na mafafanuo ambayo tumepeana.
given a chance, whom would you choose?
Ukipewa fursa utamchagua yupi?
Would you choose the lazy worker?
Utamchagua ule mvivu?
Somebody talk to me. Would you choose the lazy worker?
Utamchagua ule mvivu?
Nobody wants a lazy worker.
Hakuna anayetaka mfanyikazi mvivu.
Would you choose the average one?
Utachagua ule wa kadri,
The one that if you have told them to remove this seat and keep it there,
ule ambaye ukimwambia ondoa kiti hiki kakiweke pale,
they will only remove that seat and keep it there.
watakitoa tu kiti hiki wakiweke pale.
They will not understand that you meant clear the space.
Hawataamini kwamba ulikuwa unamaanisha akatengeneze mazingira hayo.
Would you take that one also?
Je, utamchukua huyo pia?
Again, we would not want to settle for an average worker.
Na pia haungetaka kumchukua yule wa kadri,
Because this one puts their heart into whatever work they are doing.
kwa sababu kile huyo anaweka moyo wake kwa ile kazi anayoitenda.
Now, likewise, God has put us in his field.
Vivyo hivyo Mungu ametuweka shambani mwake,
The success of his mission,
kukuwa na ufanisi katika kutenda kazi yake,
the success of the purpose that he has for humanity
ufanisi wa ile kusudi anayo kwa ajili ya wanadamu
is highly dependent on the workers that he has put in the field.
inategemea na wale wafanyikazi ameweka shambani.
These workers will have to distinguish themselves
Wafanyikazi hawa lazima watajiweka, wajitofautisha,
from being branded lazy, from being branded average, and to becoming faithful and hard workers.
ili wasiwekwe jina, wasiitwe wa kadri, na wakuwe waaminifu na wenye bidii.
The Bible says in Matthew 28 from verse 19 and 20
Biblia inasema katika Mathayo 28:19 20
that go into the whole earth, yeah,
ya kwamba endeleeni ulimwenguni kote na mkafanye wanafunzi, mwafundishe, mkawabatize.
and make disciples and teach them, then baptize them. That is instruction given by the master.
Hayo ni maagizo amepeana na Bwana.
A faithful worker will go and do just that.
Mfanyikazi mwaminifu atatenda hivyo hivyo.
Jesus also spoke in Matthew and he said that the harvest is plenty.
Yesu pia alinena katika Mathayo akasema mavuno ni mengi.
Matthew 9, he said that the harvest is plenty,
Mathayo 9 alisema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
but the workers are few. The laborers are few.
Watenda kazi ni wachache.
Is it because there are no laborers that have been put outside there?
Je, ni kwa sababu hakuna wafanyikazi wako huko nje?
No.
Hapana.
God has put us as his laborers in the field.
Mungu ametuweka kama watendakazi katika shamba lake.
But what has happened is that we have not accepted to go the path of Jesus, the one who was saying that if you have been slapped, an eye for an eye and a tooth for a tooth.
Lakini sisi hatujakubali kuenenda njia ya Kristo ambaye alisema ili ukipigwa kofi usilipize jicho kwa jicho na jino kwa jino.
We don't want to come out of the norms.
Hatutaki kutoka katika hali ya mazoea ya kawaida.
We don't want to come out of the way system works.
Hatutaki kutoka vile mfumo unatenda kazi.
We want to follow our own guidelines.
Tunataka tufuate njia zetu sisi wenyewe.
So Jesus says that the harvest is plenty,
Yesu anasema mavuno ni tele,
but the laborers have become few.
lakini watendakazi wamekuwa wachache.
Because some of those laborers have chosen to be lazy.
Kwa sababu wengine wa watendakazi hao wameamua kuwa wavivu.
Some of the laborers have chosen to be average.
Wengine wao wameamua kuwa wakadri.
But if you have given your life to Christ,
Lakini ikiwa umeyatoa maisha yako kwa Kristo,
you are among the laborers that God has put in his field.
uko miongoni ya wale watendakazi Mungu ameweka shambani mwake.
And so he expects you to come out of the level or the label of being lazy
Kwa hivyo anatarajia ukatoka kiwango cha kuwa mvivu
and get into the level of being faithful and a hard worker.
ukaingia katika kiwango cha kuwa mwaminifu na mwenye bidii.
Now, in the story of Rebecca, that is in Genesis chapter 24, the one I mentioned that we won't read.
Katika hadithi ya Rebeka ambayo nilisema hatutasoma katika Mwanzo 24,
It is the story of Abraham sending his servant to go and look for a wife for his son Isaac.
ni hadithi ambayo Abrahamu anatuma mfanyikazi akaenda akatafute mke kwa ajili ya mwanawe Isaka.
The Bible says that he had grown old, Abraham,
Biblia inasema ya kwamba Abrahamu alikuwa ashakuwa mzee
and he desired for his son to have a wife from his own kindred.
na alitamani mwanawe akapate mke kutoka kwa watu wake wenyewe.
And so he took for himself a servant, the chief servant of his household,
Kwa hivyo alimchukua mfanyikazi ambaye alikuwa mkuu wa wafanyikazi katika nyumba yake
and sent him to his father's land.
na akawatuma katika nchi ya baba yake.
And before he sent him, he said,
Na kabla hajawatuma akawaambia, nataka mkaape,
"I want you to swear to me. I want you, it's one,
nataka ukaape kwamba
to me, that you will not bring to me a wife. You will not bring to my son a wife from Canaan,
ya kwamba hautaniletea mwanangu mke kutoka Kana
but you will go to my own household.
ambaye ametoka kwa watu wangu, lakini mtaniletea
But you will bring me a wife from my own household."
mke kutoka kwa watu wangu wenyewe.
Now, I want us to read a little bit
Nataka tusome kwa ufupi.
so that you may not say that hizo ni zile stories za jaba. Uh-uh. Hii si story ya jaba, hii ni ukweli. Amen.
Amina.
Genesis 24 from verse 1. The Bible says, "Now Abraham was old, well advanced in years, and the Lord had blessed Abraham in all things. And Abraham had said to his servant, the oldest of his household, who had charge of all he had, 'Put your hand under my thigh, that I may make you swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth, that you will not take a wife for my son from the daughters of the Canaanites, among whom I dwell, but you will go to my country and to my kindred and take a wife for my son Isaac.'"
Sasa Abrahamu alikuwa mzee wa miaka mingi, naye Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki katika kila hali. Siku moja Abrahamu akamwambia mtumishi wake aliyekuwa mzee kuliko wengine na msimamizi wa mali yake yote, weka mkono wako mapajani mwangu, nami nitakuapisha kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni na dunia, kwamba hutamwoza mwanangu msichana yeyote miongoni mwa binti za Wakanani ninaoishi nao. Niapie kwamba utakwenda mpaka katika nchi yangu kwa jamaa zangu, umtafutie mwanangu Isaka mke.
Amen.
Amina.
Now, for the success of Isaac's marriage,
Kwa ajili ya ufanisi wa ndoa ya Isaka,
Abraham had to put in some work.
Ibrahimu lazima angetenda kazi.
Though he didn't do the work directly,
Hata kama hakutenda kazi yeye mwenyewe,
he had to rely on his choice servant.
lazima angemtegemea mtumishi ambaye alimchagua.
So the Bible says that he took his oldest servant.
Alichukua yule mtumishi ambaye alikuwa mzee kwa wote.
I want to believe this is Eliezer.
Naamini huyo alikuwa Eliezer.
Because as you continue to read, you'll find that Eliezer was the chief, was the, yes, the overall servant of Abraham's household.
Unapoendelea kusoma unapata Eliezer ndiye alikuwa mkuu wa wafanyikazi wa Abrahamu.
He is not mentioned by name,
Hajasemwa kwa jina hapa.
but as you continue to read, you realize it is him.
Unapoendelea kuisoma unagundua ni yeye.
So Bible says that Abraham took him and told him, I need you to go and find a wife for my son.
Anasema ya kwamba Abrahamu alimwambia nataka uende ukatafute mke kwa ajili ya mwanangu.
So he needed a faithful servant.
Alitaka mfanyikazi ambaye ni mwaminifu.
To take you a little bit back,
Kurejesha nyuma kidogo,
before Isaac was born, and even before Ishmael was born,
kabla Isaka hajazaliwa, hata kabla Ishmaeli kuzaliwa,
one time God appeared to him.
siku moja Mungu alimtokea Abrahamu.
And as he was talking to him about how he's going to bless him,
Alivyokuwa anamnenea jinsi anaenda kumbariki,
Abraham said, how can I rejoice seeing that I am old and the things that I've, my properties, everything that I have acquired will go to Eliezer, will go to my servant.
Biblia inasema Abrahamu akasema nitakuwaje na furaha, ninaenda kuwa mzee na mali yangu yote itaenda kwa mfanyikazi wangu Eliezer.
So there was a depth of trust between Abraham and Eliezer, or the servant that he is talking about in this chapter.
Kulikuwa na hali ya uaminifu kati ya Abrahamu na Eliezer.
So for any work to succeed,
Ili kazi yote ikaweze kuwa ya ufanisi,
the relationship of the worker and the employer or the boss must be good.
uhusiano wa mfanyikazi na mwajiri lazima ukuwe mzuri.
Abraham desires a wife for Isaac.
Ibrahimu anatamani mke kwa ajili ya Isaka.
And so he needs a person that he can trust to send him on that mission.
Anakuwa anataka mtu ambaye ataamini ili amtume katika hali ile.
When man fell, God looked for a person that he could send, a faithful one that would bring back the man to himself.
Wakati mwanadamu alianguka, Mungu alitafuta mtu ambaye atatuma mwaminifu, ambaye angerejesha mwanadamu kwa Mungu.
So Jesus became that servant
Kwa hivyo Yesu akafanyika mfanyikazi huyo
that was sent to go and look for the bride.
ambaye alitumwa kwenda kumtafuta bibi harusi.
And so going back to the story of Abraham and Isaac and Rebekah and the servant,
Tukirejea hadithi ya Abrahamu na Rebeka na mfanyikazi,
the Bible says that after the servant was given the instructions, he took the camels of his boss.
Biblia inasema baada ya mfanyikazi kupewa maagizo alichukua ngamia ya Abrahamu 10.
10 of them. He did not have any objection
Hakuwa na pingamizi yoyote,
except for a question that in case that woman does not follow me here, what will happen?
bali kwa swali tu, ikiwa huyo mwanamke ama binti hatakubali kunifuata, nini itakufanyika?
And Abraham told him, God will give you favor.
Abrahamu akamwambia Mungu atakupa kibali,
My God will go with you.
na kwamba Mungu wangu ataenda nawe.
And the Bible says, as you continue to read from verse number 10,
Na tunapoendelea kusoma mstari wa 10,
then the servant took 10 of his master's camels and departed, taking all sorts of choice gifts from his master. And he rose and went to Mesopotamia, to the city of Nahor. And he made the camels kneel down outside the city by the well of water at the time of evening, the time when women go out to draw water.
kisha huyo mtumishi akachukua ngamia 10 wa bwana wake, akaondoka akiwa na zawadi nzuri za kila aina, akasafiri kwenda katika mji alimokaa Nahori nchini Mesopotamia. Alipowasili aliwapigisha magoti ngamia wake kando ya kisima kilichokuwa nje ya mji. Ilikuwa jioni, wakati ambapo wanawake huenda kisimani kuteka maji.
Now, I want you to follow me because we are on a journey
Nataka ukanifuate maana tuko safarini.
of a call to become a better worker.
Mwito wa kufanyika mfanyikazi bora.
The worker understood his servant's or his master's desire.
Mfanyikazi alielewa haja ya bwana wake.
And he took gifts.
Achukua zawadi nzuri, akachukua ngamia
He took camels. And he went on a mission to search for his master's son, wife.
na akaanza safari ya kwenda kumtafutia mwana wa bwana wake mke.
He followed the instructions.
Alifuata maagizo,
Because it is out of the instructions that success will come.
maana kutokana na maagizo ufanisi utapatikana.
For us to become better workers
Ili kufanyika wafanyikazi bora katika huduma kwa Bwana wetu, katika huduma kwa Bwana wetu
in the service of our God, in the service of our master, we must be able to follow instructions.
lazima tukue makini kufuata maagizo.
The instructions were, number one, swear to me that you will not bring my son a wife from the Canaanites.
Maagizo yalikuwa ya kwanza, Niapie ya kwamba hautaletea mwanangu mke kutoka Kanaani
whom we live amongst, but you will go to my kindred,
ambao wanaishi miongoni mwetu, lakini utaenda kwa jamaa zangu, kwa hii taifa langu,
to my own country. You will go there and bring me a daughter for a wife for my son.
utaenda huko na kumletea mwanangu mke.
What instructions are you following?
Maagizo yapi unafuata wewe?
Whose instructions are you following?
Maagizo ya nani unayofuata wewe?
We have all agreed that God has sent us into the field as workers, as laborers.
Tumekubaliana sote ya kwamba Mungu ametutuma katika shamba kama wafanyikazi.
There are instructions that God has given us to follow.
Kuna maagizo ambayo Mungu ametupa tukafuate.
But the big question is, how true are we to those instructions?
Lakini swali kuu, je, tuko waaminifu vipi ama wa kweli vipi kwa haya maagizo?
Are we making any effort to follow those instructions, or have we become lazy, average?
Tumekuwa wa bidii kufuata hayo maagizo ama tumekuwa wavivu ama wakadri?
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
He followed his master's instructions.
Alifuata maagizo ya bwana wake na akaenda safari mwendo mrefu.
And he went all the way. He had nothing to lose if he did not want to go.
Hakuwa na cha kupoteza kama angekataa kwenda,
Because the wife was not for himself.
kwa sababu mke hakuwa wake.
But because he had a trust in his master,
Lakini kwa sababu alikuwa na imani
he had a good relationship with his master.
alikuwa na uhusiano mzuri na bwana wake,
He took that matter as his own.
alichukulia jambo hilo kama lake binafsi, aliifanya binafsi,
He owned it. He organized a gift.
akapanga zawadi,
He took a gold nose ring, a golden nose ring,
akachukua kipuli cha dhahabu
and bracelets.
na vipuli vingine.
Were these the instructions he was being given?
Hayo alipokuwa anapewa maagizo,
He was told, I want you to go and look for a wife.
aliambiwa nataka uende ukamtafute mke.
But because he is a faithful worker, he knows that when you go to look for a wife,
Na kwa sababu alikuwa mfanyikazi ambaye ni mwaminifu, anajua ukienda kumtafuta mke
you don't appear empty-handed.
hautokei ukiwa mikono mitupu.
When you go to look for something, you prepare yourself psychologically that I am setting out.
Ukienda kutafuta kitu unajitayarisha katika mawazo yako ya kwamba ninaondoka,
Outside there, I will find competitors.
kule nje nitapata ushindani,
Outside there, I will find other better people.
nitapata watu wengine walio bora kunishinda,
But because I am determined in getting this kind of a particular a product or a service,
na kwa sababu nina haja ya kupata hiki kitu ama hii faida fulani,
this is how I am going to go out.
hivi ndivyo nitakapoenda kule nje.
So the servant packed gold rings
Kwa hivyo mfanyikazi yule akaweka vile vipuli vya dhahabu na vile vipuli vingine na vya zawadi zingine nyingi,
and the bracelets and many other gifts. So that as he goes and begins to talk to the girl that he was going to bring for his master's son,
ili ya kwamba akienda kunena na yule binti ambaye alikuwa anamletea mtoto wa bwana wake,
the girl would not think that this is a joker.
huyo msichana hata dhani ya kwamba huyu ni mtu wa mchezo tu,
Because number one, he's a stranger.
kwa sababu ya kwanza ni mgeni,
Number two, he's talking about marriage.
ya pili anaongea kuhusu ndoa,
Number three, maybe he doesn't have anything.
ya tatu pia hana chochote.
But because the servant understood the mission that he was going to bring a wife,
Na kwa sababu mfanyikazi alielewa safari ya kwamba alikuwa anaenda kuleta mke,
so rings must be involved.
kwa hivyo pete lazima ingekuweko.
When you understand the mission of your master,
Wakati unaelewa safari ya bwana wako,
you will go beyond doing the average work.
utatenda zaidi ya kazi ya kadri.
If the servant just said, okay, let me just take one camel and let me go,
Angesema tu sawa, wacha nichukue ngamia moja nikaondoke.
he had every right
Alikuwa na njia yote kwa sababu ametii.
because he has obeyed. He has just taken the camel that he was going to ride on and went to look for that wife.
Angechukua tu ile ngamia akaenda akatafuta mke huyo.
But because he has grown from being an average to a faithful hard worker, he went ahead and took rings, he went ahead and took gifts and 10 other camels.
Na kwa sababu alikuwa amekuwa kutoka yule wa kadri mpaka ule wa bidii, alichukua vipuli, akachukua ngamia na akachukua zawadi zingine.
You need to understand the instructions of your master.
Lazima uelewe maagizo ya bwana wako.
Now that you have received Christ as your Lord and Savior,
Sasa umepokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
what is he impressing in your heart to do for his glory?
Anawekeza nini katika moyo wako utende kwa utukufu wake?
Some of us have been impressed upon our hearts to take care of the homeless children.
Wengine wetu tumewekwa katika mioyo yetu Kuwatunza watoto mayatima.
But each time you think about that, you're saying, oh, I don't have money. I don't have that kind of amount to go and look for homeless children, to buy them food or clothing.
Wakati wengine unahisi unasema sina pesa ya kutosha kwenda kuwasaidia watoto wasio na makao, kuwanunulia chakula na mavazi.
At face value, sometimes the instructions may look very difficult.
Katika mtazamo wa uso hiyo maagizo inaweza kuwa ni magumu,
But when you have chosen to be a faithful and a hard worker,
lakini ukichagua kuwa mwaminifu na mwenye bidii,
your eyes opens to see an opportunity for you to do exactly that.
macho yako yanafunguka kuona fursa ya kutenda hivyo hivyo.
A call to becoming a faithful worker.
Mwito wa kufanyika mfanyikazi bora.
So the servant went ahead with the gifts and the extra 10 camels.
Kwa hivyo mfanyikazi akaenda na zile zawadi na ngamia 10.
And you know, a camel must be led. So I believe there were other extra servants that he went that were under him.
Na unajua ngamia lazima iongozwe. Kwa hivyo ninaamini kulikuwa na wafanyikazi wengine wa ziada ambao walienenda naye.
So the Bible says that as he was going,
Biblia inasema alipokuwa akienda, alipofika pale Mesopotamia, katika ile mji wa Nahore,
when he reached to Mesopotamia, to the city of Nahor, he made the camels kneel down there.
alifanya ngamia akapiga magoti pale,
Because it was evening, the time for women going to the well to draw water.
kwa sababu ilikuwa ni jioni wakati mabinti walipokuwa wakienda kuteka maji.
See what the gentleman did.
Na vile huyo mfanyikazi alifanya.
The Bible says from verse 12.
Biblia inasema kuanzia 12.
And he said, O Lord God of my master Abraham. Amazing. That he can even discover that the mission that I am on is not on my own. So even in his prayer, he is saying, O Lord God of my master Abraham.
Na pia akawa amegundua ya kwamba ile safari haikuwa yake lakini ya bwana wake. Kwa hivyo akasema, e Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu,
I pray you, cause me to meet with good success today.
ninakuomba unijalie nifaulu leo na umfadhili.
One characteristic of a faithful worker is that before they begin any mission, before they begin any work, they will pray to God for good success.
Tabia moja nzuri ya mfanyikazi mwaminifu, kabla hawajaanza safari yoyote au hatua yoyote, watamuomba Mungu kwa ajili ya ufanisi.
And I want to believe that whoever begins their day with the prayer, they keep themselves from very many evil things.
Ninaamini ya kwamba yeyote anzaye siku yake kwa maombi anajiweka mbali na uovu wowote.
You cannot begin your day with prayer, committing your work to the Lord, and you go sit and be lazy.
Hauwezi anza siku yako kwa kuomba na kuweka kazi yako mikononi mwa Bwana na uende uketi kuwe mvivu.
Because there is something that prayer does to somebody when they pray.
Kwa sababu kuna kitu maombi inafanya kwa mtu wakati wanaomba.
They tune your understanding.
Inachochea ufahamu wako, inachochea nguvu zako,
They tune your energy. That you have prayed that the work of my hands will be blessed.
ya kwamba umeomba ya kwamba kazi ya mikono yangu ibarikiwe.
So you cannot afford to be lazy.
Kwa hivyo huwezi kaweza kuwa mvivu.
You must put on that effort so that that work of your hand must be blessed.
Lazima utie bidii ili kazi ya mikono yako ibarikiwe.
So that at the end of the day you have a fruit that you have gotten out of the work of your hand.
Mwisho wa siku kawe na matunda ambayo umetoa kutokana na kazi ya mikono yako.
The work that you prayed for in the morning.
Kazi ambayo uliombea asubuhi.
The work that you prayed for in the afternoon.
Kazi uliombea adhuhuri.
The work that you prayed for overnight.
Kazi uliyoomba usiku kucha.
A faithful worker
Mfanyikazi mwaminifu anaomba.
prays. And so he said, give me good success today.
Akaomba, nipe ufanisi nzuri.
And show kindness to my master.
Na ukaonyesha ufadhili kwa Abrahamu.
Can you imagine? He's not even looking for favor himself.
Atafuti ile kibali kwake mwenyewe,
So that when he goes home, he can brag and say, oh, by the way, I delivered. You know, my master sent me and here I have results.
ili akienda nyumbani akaweza kuringa ya kwamba nilifaulu, bwana wangu alinituma na nimeleta matokeo.
A faithful worker gives credit to the master.
Mfanyikazi mwaminifu anapeana sifa kwa bwana wake.
He said, show kindness to my master Abraham.
Akasema, muonyeshe fadhili bwana wangu Abrahamu.
In other words, Abraham has trusted in me.
Kwa maneno mengine, Abrahamu ameniamini.
Abraham has entrusted me to go on a serious mission to bring a wife for his son.
Abrahamu ameamini, niende kwa safari nikapate mke kwa ajili ya mwanawe.
Isaac was not consulted what kind of a woman he wanted.
Isaka hakuulizwa mke wa aina gani alitaka.
Today we have a list of what kind of husbands or wives we want.
Siku hizi tuna orodha ya vile tunataka mke aina fulani ama bwana aina fulani.
On top of the list,
Juu ya orodha,
TDH.
Ta da ha.
Yeah. Ta da ha. TDH.
Ta da ha.
Tall, dark, handsome. You see, they know.
Mrefu, mweusi, mtanashati.
They know. Tall, dark, handsome.
Mrefu, mweusi, mtanashati.
And I heard nowadays they have added something else.
Nimesikia siku hizi wameongeza kitu.
L.
Na
Loaded.
mfuko umejaa.
They don't want people that don't have money.
Hawataki watu wasio na hela.
Tall, dark, handsome, and loaded.
Mrefu, mweusi, mtanashati na ana pesa.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Isaac was not consulted.
Isaka hakuulizwa
If he wanted a short girl, or he wanted a tall girl, or a light skin or a dark skin,
kama alitaka mtu mfupi, kama alitaka mrefu ambaye alikuwa mweupe au mweusi,
plump or slender.
Munono ama
He was not consulted.
hakuulizwa.
Munono.
No.
Munono is animal. Munene is for people.
Mnene.
Yes, thank you.
Mnene au mwembamba.
Okay, so Isaac was not consulted anyway.
Isaka hakuulizwa.
So as the servant is praying,
Wakati mfanyikazi anaomba,
he is saying, show kindness to my master.
anasema muonyeshe fadhili bwana wangu.
In other words, as he has trusted me with this mission,
Kwa mambo mengine vile alivyoniamini na safari hii, nisaidie nikalete huyu binti, nisaidie nikalete huyu mke
help me to bring that daughter. Help me to bring that wife that will be acceptable to my master's son
ambaye atakubalika kwa mwana wa bwana wangu
and also to my master Abraham,
na kwa sababu pia kwa bwana wangu Abrahamu,
so that he may be happy
ili akaweza kufurahia,
that the desire of his son having a wife from his home country has been met.
ili ya kwamba haja ya mwanawe kupata mke kutoka kwa jamaa zake imekuwa.
A faithful worker will give priority to his master's instructions.
Mfanyikazi mwaminifu atapeana kipaumbele kwa maagizo ya bwana wake.
When you discover whatever you are doing in the kingdom is not for your own glory, you will surrender. You will give priority to God.
Ukigundua ya kwamba kile unachotenda katika ufalme si kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, utatenda kulingana na maagizo.
I want you to ask your neighbor for me, whose instructions are you following?
Uliza jirani yako kwa niaba yangu, maagizo ya nani unafuata?
And by the way, who is your master? Ask them, by the way, who is your master?
Na pia nani bwana wako?
Let's have church today. Who is your master, Mercy?
Na pia nikuulize mchungaji Faith, nani bwana wako?
Yeah, good one. Who is your master? Because once you know your master,
Na pia unapomjua bwana wako,
you will begin to follow his instructions.
utaanza kufuata maagizo yake.
Some of us have made our bodies our master.
Wengine wetu tumefanya mili zetu kuwa bwana wetu.
Some of us have made our work, our jobs, our careers, our professions our master.
Wengine wetu tumefanya kazi zetu, taaluma zetu kuwa bwana wetu.
Some of us have made our stomachs our master.
Wengine wetu tumefanya tumbo zetu kuwa bwana wetu.
Who is your master?
Nani bwana wako?
And you know, whenever the master speaks,
Unajua wakati Bwana ananena,
one day David was sent to the king.
unajua siku moja Daudi alitumwa kwa mfalme.
When you read the book of 1 Samuel, you will see from chapter 21 there.
Ukisoma Samueli wa kwanza kuanzia kifungo cha 21 hapo,
You will see that one day he rose up and he went because he realized the work, the what is it called? The message of the king was of urgency. So he did not take any weapon with him.
Aliamuka na kujua kwamba kulikuwa ni jambo la dharura la mfalme, hakuchukua silaha yoyote naye.
When you understand that the master's work, the master's message, the master's mission is of urgency, you will not put, you will put him first and yourself comes later.
Ukigundua ya kwamba safari ama kazi ya bwana wako ni ya dharura, hautajiweka kwanza, utakuweka bwana wako kwanza.
This servant did not care whether he was going to find enemies on the road or not. His prayer was, Oh Lord God of my master Abraham, I pray you, cause me to meet with good success today and show kindness to my master Abraham.
Huyu mfanyikazi hakujali anaenda kukutana na maadui njiani, lakini aliomba Mungu ombi moja, Bwana Mwenyezi Mungu, Bwana wa Abrahamu, nisaidie nikapate ufanisi katika safari yangu.
He had every opportunity to lay down his own instructions.
Alikuwa na kila fursa ya kuweka maagizo yake mwenyewe.
He could have told Abraham, by the way, you know, I'm not the one who is marrying, so don't worry, whatever woman I bring, that one will be that one. But he was keen to follow and even to pray and ask God to give him that success.
Alikuwa na fursa ya kumwambia Abrahamu, wajua Abrahamu, sio mimi ninayetaka mke, lakini badala yake aliomba Mungu, nipe ufanisi kwa fadhili za bwana wangu.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
For best results,
Kwa matokeo yaliyo bora,
follow the instructions of your master.
fata maagizo ya bwana wako.
Help me tell your neighbor, follow the instructions of your master.
Nisaidie kumwambia jirani, fata maagizo ya bwana wako.
What your master calls you to do, do it to the extra.
Kile bwana wako anakuambia utende, tenda na zaidi.
In fact, Jesus, in the book where we read in Matthew 5,
Yesu katika Mathayo 5 tuliposoma,
he says that if somebody forces you to go a mile with him, go with him twice.
anasema mtu akikulazimisha kwenda kilomita 1 na yeye, nenda kilomita 2 zaidi.
It means that you have an opportunity to do more.
Inamaanisha una fursa ya kutenda zaidi.
You have an opportunity to break the average status.
Una fursa ya kuvunja ile kiwango cha kadri.
So that as they were expecting me to walk with them for 1 mile, I will go with them 2 miles.
Ili walipokuwa wanatarajia niende nao hatua ya kilomita 1, nitaenda nao kilomita 2.
That is the same as being slapped on one cheek and turning on the other side.
Hiyo ni sawa na kupiga kofi kwa shavu moja na ukageuza shavu lingine.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Who is your master?
Nani bwana wako?
What are the instructions you are following?
Maagizo yapi unayofuata wewe?
Are they akin to what he said for you to do?
Na kuwa makini kwa yale mambo anayokuagiza utende.
Are they the ones that God is looking forward from you to see the fruit that comes out of you is exactly what he desires you to have?
Ni yale matunda ambayo Bwana anatarajia kutoka kwako ikuwe ni yale ambayo unatoa.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Hallelujah.
Amina.
Can I hear an amen from people whose God is their master?
Nikasikia amina kutoka kwa watu ambao Mungu ni Bwana wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The servant set out and went into that county of Mesopotamia.
Mfanyikazi akaondoka na kwenda katika nchi ya Mesopotamia.
And the Bible continues to say,
Na Biblia inasema,
"Behold, I am standing at the spring of water, and the daughters of the men of the city are coming out to draw water. Let the young woman to whom I shall say, 'Please let down your jar that I may drink,' and who shall say, 'Drink, and I will water your camels,' let her be the one whom you have appointed for your servant Isaac."
niko hapa kando ya kisima ambacho binti za wenyeji wa mji huja kuteka maji. Basi msichana nitakayemwambia atue mtungi wake wa maji, anipatie maji ninywe, naye akanipa mimi maji pamoja na kuonyesha ngamia wangu, na awe ndiye aliyemchagulia mtumishi wako Isaka.
Now this is Rebecca.
Huyu ni Rebeka.
It is in the evening.
Ni jioni,
She is going ahead with her duty.
anaendelea na majukumu yake.
One of the responsibilities she has been given is to draw water.
Jukumu la kwanza amepewa ni kuteka maji.
So she faithfully picks her jar.
Ameokota mtungi wake
And she is on her way to bring water home.
na ako njiani kuleta maji nyumbani.
And the servant of God, of Abraham has prayed a prayer.
Na mfanyikazi wa Abrahamu ameomba ombi.
Now, I want to challenge those of us who think prayer do not work.
Nataka niwape changamoto wanaohisi ya kwamba maombi hayatendi kazi.
I saw on the social media one day somebody quoted and said it is only in Africa that people will only pray and expect miracles to happen and not go to work.
Niliona katika mtandao watu wakisema ni Afrika tu ambao watu wanaomba na waendi kazini na wanatarajia maombi yatende miujiza.
To some extent, I agree, because you cannot pray and fail to work and expect something to happen.
Kwa njia moja pia nilikubaliana, maana huwezi kaomba na ukose kutenda kazi na miujiza ikatendeke.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
And so the servant has prayed.
Kwa hivyo mfanyikazi ameomba
And he is asking for God to show mercy to Abraham.
na anaomba Mungu akaonyeshe rehema fadhili kwa Abrahamu.
And now, because he does not know what wife Isaac desires,
Na hajajua mke ya aina gani Isaka anataka.
he chooses to tell God
Anachagua kumwambia Mungu,
that I am standing here by the well.
nimesimama kando ya kisima,
The daughters of men are coming to draw water.
binti ya watu wanakuja kuteka maji.
But I ask you, the girl that I will ask to give me water,
Ninakuomba ya kwamba msichana ambaye tauliza anipe maji.
and she goes ahead to say that I will also water the camels,
Na pia akasema nitapea pia ngamia wako.
may that be the wife that you have chosen for your servant Isaac.
Na huyo akawe mke ambaye umechagua kwa mtumishi wako Isaka.
There is nothing you cannot pray to God about.
Hakuna kitu ambacho huwezi kuomba Mungu kuhusu.
I will repeat again. There is nothing you cannot pray to God about.
Nitarejelea. Hakuna kitu ambacho huwezi ukaomba Mungu kuhusu.
Be it the boss that is very toxic at your workplace.
Hata kama ni mwajiri ambaye amekuwa ni mgumu katika kazi yako.
Is it the business rival that has come to bring their business right next to yours?
Hata kama ni mshindani wa biashara ameleta biashara kando yako.
There is nothing you cannot pray to God about.
Hakuna kitu ambacho huwezi omba kuhusu kwa Mungu.
You can faithfully ask God that, Father, this is my situation.
Waweza uliza kwa uaminifu kwa Mungu ya kwamba Bwana, hii ni hali yangu.
I have trusted in your power, but I am getting weaker.
Nimekuamini katika nguvu zako, lakini ninakuwa mdhaifu.
Strengthen me to fight this battle.
Nitie nguvu kupigana vita hivi.
Strengthen me to continue working in this business.
Nitie nguvu kuendelea kufanya kazi katika biashara hii.
Strengthen me to continue being relevant in this industry.
Nisaidie niendelee kuwa wa maana katika kampuni hii.
Because God is able to hear and to answer you according to his will.
Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kusikia na kujibu kulingana na mapenzi yake.
This servant did not tell God that give me strength so that I can present the wife. He is not even mentioning himself. He's saying that the daughter that will come and the one that I will ask water to drink, and then she says, I will also water your camels. I will know this is the one that God you have chosen for the servant, for my master's son.
Mfanyikazi hakuomba nguvu kwake mwenyewe, lakini aliomba yule binti ambaye nitauliza anitekee maji ninywe na ateke pia kwa ajili ya ngamia zangu. Huyo ndio uliyechagua awe mke wa mtumishi Isaka.
You can ask God for anything for your life.
Waweza muuliza Mungu kuhusu chochote katika maisha yako.
You see, even those things that you struggle with that you have not told anybody.
Waona hata hayo mambo unayong'ang'ana nayo ambayo hujamwambia yeyote.
Imagine you can faithfully open up to God.
Wajua ya kwamba waweza kuwa unamwambia Mungu tu.
Is it the struggle between you and your wife?
Ni kung'ang'ana kati yako na mke wako.
You are struggling to love your wife like Christ loves his church.
Unang'ang'ana kumpenda mkeo kama vile Kristo alipenda kanisa.
Imagine you can go to God and ask God,
Wajua ya kwamba waweza enda kwa Mungu ukamuuliza Mungu,
dear God, me Joram, me, I am struggling.
mimi Joram,
You are not struggling. It's an example.
Ni mfano.
God forbid that you struggle in that you are married.
Ni mfano, haung'ang'ani.
I, Joram, I am struggling to love Irene.
Mimi Joram ninang'ang'ana kumpenda Irene.
Please help me to love her the way you want me to love her.
Nisaidie kumpenda jinsi unavyotaka nimpende.
God will not expose you to church and say, dear people, Joram came to ask me to help me to love his wife.
Mungu hata kuweka hadharani kanisani aseme watu muwe, Joram alikuja kuniuliza nikanisaidia kupenda mke wake.
You can confidently tell God every manner of need that you have.
Waweza mwambia Mungu kila aina ya hitaji ulionayo.
A faithful worker involves his master's, he involves God in his master's mission.
Mfanyikazi mwaminifu anamuhusisha Mungu katika kazi au safari zote za bwana wake.
Rebecca comes in,
Rebeka anakuja
even as the servant was still praying.
wakati mtumishi alikuwa bado anaomba.
Prayer works.
Maombi hutenda kazi.
Tell your neighbor, prayer works.
Mwambie jirani maombi hutenda kazi.
Forget about those people who tell you that prayer does not work. Prayer works.
Sahau wanaokuambia maombi haitendi kazi, maombi hutenda kazi.
Let us show you an evidence from the word of God.
Wacha nikuonyeshe kutoka kwa neno la Mungu.
From verse 15, the Bible says,
Mstari wa 15 Biblia inasema,
before he had finished speaking,
kabla hajamaliza kuomba.
or is it not just my Bible that says that? What does your Bible say? Had he finished speaking?
Biblia yako inasema nini?
Had he finished speaking?
No.
No, he had not finished speaking. In other words, he was still in the process of praying.
Hakuwa amemaliza kuomba, alikuwa katika ile hali ya kuomba.
What does Jeremiah 33:3 say?
Yeremia 33:3 inasema nini?
That call unto me and I will answer.
Niite nami nitaitika.
And then also Isaiah 65 and verse 24.
Na pia Isaya 65:24 inasema nini?
What does he say? He said that before they call, I will answer.
Kabla hawajaita nitajibu.
While they are still speaking, I will.
Kama bado wananena nitajibu.
While they are still speaking, I will. While they are still speaking, I will.
Nitajibu.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Verse number 15.
15.
Tuweke hapo verse 15. Time imeenda. Verse 15, nataka nimalizie hapo. Verse 15, he says that while he was still speaking,
Inasema kabla hajamaliza kuomba,
when you become a faithful worker,
wakati unakuwa mfanyikazi mwaminifu,
following the instructions of your master,
ukifuata maagizo ya bwana wako, Utakuwa unaomba
you will be praying, and an answer will come forth.
na majibu yatakuja.
I say when you are a faithful worker, following the instructions of your master to the letter,
Ninasema unapokuwa mfanyikazi mwaminifu, ukifuata maagizo ya bwana wako hadi ya mwisho, utakuwa unaomba,
you will be praying, and some even before you finish praying,
na hata kabla hujamaliza kuomba,
Jeremiah 33:3 will be your portion.
Yeremia 33:3 itakuwa sehemu yako,
That call unto me and I will answer.
ya kwamba niite nami nitajibu,
And I will show you.
nami nitakuonyesha, nitakuonyesha.
I will show you. It is God that is showing you.
Ni Mungu ambaye anaonyesha.
Anaonyesha nani? The faithful worker.
Yes.
Not the lazy worker.
Haonyeshi yule mvivu, si yule wa kadri, ni yule mfanyikazi anaenda ziada,
Not the average worker. The one that goes an extra mile. The one that says we have been told to fast 2 days, I will fast 4.
ni yule anasema nimeambiwa nifunge siku 2 nafunga 4.
Hey. The one that says the youth have a challenge of reading each a chapter every day, I will read 2.
Anasema ya kwamba tuna ile changamoto ya kusoma kila kifungo moja moja, nitasoma viwili.
Faithful hard worker.
Ule mfanyikazi wa bidii mwaminifu anafanya ziada, anafanya ziada.
You do extra. You do extra. Tell your neighbor, do extra.
Mwambie fanya ziada, mwambie jirani fanya ziada.
Tell your neighbor, do extra. It is in the extra.
Ni kupitia ziada.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Yesu.
He had no mission to pray.
Hakuwa na ile ya kuomba, haikuwa lazima kwake kuomba,
It was not compulsory for him to pray. But because of the urgency of his master's instruction,
kwa sababu ya dharura ya ile maagizo ya bwana wake, lazima angemuhusisha Mungu,
he had to involve God. Because he knew Abraham was a man that fears God.
kwa sababu alijua Abrahamu ni mtu alimcha Mungu.
So I must call on the God of Abraham so that he may show his servant kindness.
Lazima nimuite Mungu wa Abrahamu ili akaonyeshe wema fadhili kwa mtumishi wake.
A faithful worker will do an extra, will pray more, will give more, will love more.
Mfanyikazi mwaminifu atafanya ziada, ataomba zaidi, atapeana zaidi, atapenda zaidi.
When they are told to go 1 mile, they will go 2 miles.
Akiambiwa enda kilomita 1, anaenda kilomita 2.
They will be quick to forgive.
Watakuwa wepesi kusamehe, watasamehe leo, watasamehe kesho, watapenda leo, wataendelea kupenda hata huo mtu akibadilika,
They will forgive today. They will forgive tomorrow. They will love today. They will continue to love even when that person changes. Because they are following instructions.
kwa sababu wanafuata maagizo.
What is in the instruction?
Maagizo yana nini?
Pray for those who persecute you.
Ombea wanaye kukosea.
How can I pray for somebody who boxes me at night?
Nitaombea mtu mgani anayenipiga makonde usiku?
How can I pray for the leadership of this country, seeing how they have taken us in the line that we are today?
Nitaombeaje uongozi wa taifa hili nikiona vile wametuelekeza siku hii?
Follow instructions.
Fuata maagizo.
Pray for the men in authority.
Ombea walio katika maongozi.
It is not an opinion.
Si
It is a command. So I will pray.
umeamrishwa. Kwa hivyo nitaomba, lakini moyoni ninalia.
But in my heart I am crying. God, if only you can send us help.
Mungu, ikiwa tutatuma msaada.
God, if and only you can remember Kenya.
Mungu, ukikumbuka tu taifa la Kenya, wasaidie viongozi, wasaidie wanasiasa, wasaidie vijana, wasaidie millennials.
Help our leaders. Help the political class. Help the Gen Zs. Help the millennials. What am I doing?
Ninafanya nini?
Following instructions.
Nafuata maagizo, nikifanya kazi kwa bidii, nikiomba zaidi,
Working hard. Praying extra. So that there will be a revolution.
ili kukakuwe na mageuzi, kukakuwe na mageuzi.
There will be a change. Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
A faithful worker involves God in his master's endeavors.
Mfanyikazi mwaminifu anamhusisha Mungu katika mambo ya bwana wake.
While he was still speaking,
Wakati alipokuwa bado anaongea,
the promise that God said, while they are still speaking, I will hear. It got fulfilled the same day.
ile ahadi ambayo Mungu alisema kama bado wanaomba nitasikia, ilitimizwa.
I pray for us, Barnabas, that we be found faithful and hard workers,
Ninaomba kwetu Barnabas, ili tukapatikana waaminifu na wenye bidii,
so that as we lift our voices to God, while we are still praying, while we are still calling on the Lord, solution will come our way.
ili tunapoinua sauti zetu kwa Bwana, kama bado tunaomba, tungali bado tunamuita Mungu, majibu yatakuja.
There will be transformations in our lives.
Kutakuwa na mageuzi katika maisha yetu.
There will be healing in our families.
Kutakuwa na uponyaji katika jamii yetu.
There will be fruit in our businesses.
Kutakuwa na matunda katika biashara yetu, kwa sababu tumechagua kuwa
Because we have chosen to become faithful and hard workers.
waaminifu na wenye bidii, tukifuata maagizo ya Bwana.
We will follow the instructions of the Lord. As the Lord called us to live in purity,
Vile Mungu alituita tuishi katika utakatifu,
we will struggle to live in that purity.
tutang'ang'ana tuishi katika utakatifu.
The body might be weak.
Mwili unaweza kuwa dhaifu,
But we are going to ask the Lord for strength.
lakini tunaenda kumuuliza Bwana kwa nguvu.
Because it is from praying that we will have the ability to subdue the flesh.
Na kwa sababu kutokana na maombi tuna nguvu ya kufinya chini mwili.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
While he was still praying.
Wakati alikuwa bado anaomba, Mungu akukujibu kama bado unaomba.
May the Lord answer you while you continue to pray. May the Lord come to you with an answer.
Mungu akakujia na jibu.
As long as you continue to stay in the place of faithfulness
Unapobakia pale mahali pa uaminifu na maombi.
and the prayer. If you have believed in Christ, if you have given your life to Christ, He expects you to pray.
Kama umemwamini Kristo, ikiwa umetoa maisha yako kwa Kristo, anakutarajia uombe,
He expects you to involve Him in your plans so that He can make your ways successful.
anatarajia umuhusishe katika mipango yako ili akafanya njia zako za ufanisi.
The servant asked for success, not for his own manner, not for his own glory, but
Mfanyikazi aliuliza ufanisi, si kwa ajili yake mwenyewe, si kwa utukufu wake,
so that his master can find peace.
ili bwana wake akapate amani.
Because I'm imagining
Kwa sababu ninafikiria Abrahamu huyu mtu mzee
Abraham, an old man, desires a wife for his son.
anatamani mke kwa ajili ya mwanawe.
He cannot move to go and look for that wife himself
Hawezi akatoka akaenda akatafuta mke huyo mwenyewe kwa sababu yeye ni mzee.
because he is old. Maybe sight was not doing him good.
Labda hakuwa anaweza kuona vizuri, mifupa yake ilikuwa dhaifu, afya yake haikuwa nzuri.
Maybe his bones were too weak. Maybe his health was not good. So he had to depend on a worker.
Alikuwa anamtegemea mfanyikazi, alimtegemea mtu
He had to depend on somebody so that he can bring his desire out.
ili akaweza kutimiza haja zake.
And I'm just thinking that while he remained at home, maybe his heart was anxious, maybe, because he didn't know what the servant will find.
Natafakari tu wakati alibakia kule nyumbani, moyo wake ulikuwa unangojea, hakujua mtumishi atapata nini.
But as the servant prayed,
Lakini wakati mfanyikazi aliomba, Mungu akaleta mwanamke.
God directed a woman. The Bible says that Rebecca came.
Rebeka akaja,
And the Bible says, verse 16.
na Biblia inasema 16,
Where am I? Hey, you fan, you have almost messed me. Verse 13.
inasema 13, mstari wa 16.
No, verse 16. The young woman was very attractive in appearance, a maiden whom no man had known. She went down to the spring and filled her jar and came up. Then the servant ran to meet her and said, "Please give me a little water to drink from your jar." She said, "Drink, my Lord." Amazing.
Msichana huyo alikuwa na sura ya kuvutia sana na bikira ambaye hakuwa amelala na mwanaume yeyote. Basi akateremuka kisimani, akaujaza mtungi wake na maji na kupanda. Ndipo yule mtumishi akaharakisha kukutana naye, akamwambia, tafadhali nipatie maji ya kunywa kutoka mtungi wako.
Hujamaliza?
18, msichana akamjibu, haya kunywa bwana wangu. Na
Bwana wangu, nataka hapo kwa bwana wangu. This is a stranger.
huyu ni mgeni,
She has never met him.
hajakutana naye.
But because she was also trained to be faithful and a hard worker,
Na kwa sababu alikuwa anajaribu kuwa mwaminifu na mwenye bidii,
she goes ahead to offer him water.
anaenda na kumpa maji.
And she says, "Drink, my Lord."
Anamwambia, kunywa bwana wangu, kunywa bwana wangu.
Wow, drink, my Lord. Some people, we have lost our blessings because of the nature of our talk.
Wengine wetu tumepoteza baraka zetu kwa sababu ya tabia ya maongezi yetu.
You know, they make fun of Kenyan women.
Wanafanya mzaha kwa ajili ya wanawake wa Kenya.
They say Tanzanians,
Wanasema wale wa Tanzania
they talk to you from the ground.
wanaongea nao wakiwa wamenyenyekea.
Samahani, karibu mezani. Ati policeman is telling you, naomba nikushike. Hey, try that in Kenya. Ugandans, Sebo, welcome home. Hey, I saw a clip, I think you have also seen it, that somebody is receiving a call from their husband. Call, call. They are kneeling down.
Kuna mtu anapokea simu kutoka kwa mume wake, anapiga magoti.
Jesus, that grace I don't have.
Hiyo neema sina Bwana.
To receive phone, you kneel down.
Kupokea simu anapiga magoti.
Then enters Kenyan women.
Alafu anaingia wanawake wa Kenya.
Kenyan gangsters.
Kuingia wale
Then they talk to you and they are holding their nini like this.
wanaongea nao wakiwa wameshikilia kiuno.
They have put their hand in the pocket and they are talking to the husband, the sebo.
Wametia mkono mfukoni na wanaongea na mume wake.
Jesus. Food iko hapo kwa nini? Kama unajisikia kula utakula. Jesus.
Yesu.
In Tanzania the lady will go down. Lakini Mungu sisi wa Kenya utuache hivi hivi.
Lakini kule Tanzania mke ataenda chini.
I am imagining Pastor Charlene,
Ninatafakari mchungaji Charlene.
you with your whole you.
Wewe na wewe wote hivyo.
You go kneeling down.
Unaenda ukipiga magoti.
Chakula mezani. Hey, my goodness. Bwana asifiwe sana. A whole me kneeling down.
Amen. Mimi huyu kipiga magoti.
Chakula mezani.
Food on the table.
Say like Nigerians. Hey, tufiakwa. I don't know if I can do that.
Sijui kama naweza tenda hilo katika ulimwengu ujao labda.
Maybe in the next world. Because the Kenyanness in me
Kwa sababu Kenya ndani mwangu
itatupeleka mahali ambapo si pazuri.
is taking us to a place that is not good.
Did you see that Gen Z on the street on Thursday? The one that went to remove mask from policeman.
Unaona yule mwenye alienda kutoa mask.
What are we smoking, Kenyans? What are we eating?
Tunavuta nini wa Kenya?
She went to remove a mask from an armed policeman.
Tunakula. Anaenda kutoa mask kutoka kwa ofisa wa polisi.
Ati wewe toa mask, toa mask. Now imagine the Tanzanian Gen Z.
Hebu fikiria ule Gen Z wa Tanzania.
Ako wapi Roxa? Bwana asifiwe.
Amin.
Huko kwenyu kuna maandamano? Ati haki yetu. Wewe. Ask Ben, the gentleman that was okay.
Umuulize Roxa kuhusu kwa nini nilienda huko.
Why did I go there? The language of Rebecca.
Ile lugha ya Rebeka.
She said, "Drink, my Lord."
Alisema kunywa bwana wangu.
And the Bible says, to cut the long story short because my time is up. We said this is a series, so don't worry even if I don't finish today.
Biblia
It is going to be very wonderful. Amen?
Ninasema hii ni msururu wa mafundisho, hata tusipomaliza leo inaenda kuwa ya ajabu.
So she said, when she had finished giving him a drink, she said, "I will draw water for your camels."
Kwa hivyo alisema,
I don't even need to continue there.
Alisema baada ya kumpa akakanywa, akamwambia nitakutoa maji kwa ajili ya ngamia wako.
Has the prayer been answered or not?
Maombi yamejibiwa
Come on, talk to me. What was the instruction? What was the prayer?
Maombi ilikuwa kuhusu nini?
That the girl I will ask water from.
Ya kwamba yule binti tauliza maji.
And she goes ahead to say, "I will even water the camels."
Na akaenda pia akasema nitapea pia ngamia wako.
Tell that your neighbor, prayer can be answered.
Ambia jirani yako maombi yanaweza kujibiwa.
Tell that other one, prayer can be answered.
Ambia yule mwingine maombi yanaweza yakajibiwa.
But how was the servant praying?
Lakini yule mfanyikazi alikuwa anaomba vipi?
He was confident that he was praying to the God of his master.
Alikuwa na ujasiri. Alikuwa anaomba kwa Mungu ambaye ni wa bwana wake.
I believe he had seen the things that God had done in the life of Abraham, so he had no doubt that the God of Abraham was going to give him success.
Naamini alikuwa ameona mambo ambayo Mungu alikuwa ametenda kwa maisha ya Abrahamu, na hakuwa na shaka.
So he was confident.
Alikuwa na ujasiri.
He was honest.
Alikuwa na ujasiri.
He honestly told God that the person I will ask to give me water.
Akamwambia Mungu kwa kweli ya kwamba yule ambaye nitamuuliza anipe maji.
In other words, he is trying to tell, I don't know the girl that is going to be married to my master's son.
Kwa mambo mengine anasema ya kwamba sijui ni msichana yupi ataolewa na mwana wa mtumishi wa bwana wangu.
But you that knows all things, you can reveal to him.
Lakini wewe ujuae mambo yote waweza nionyesha, waweza nifunulia ili nikajue.
You can reveal to me, sorry. You can reveal to me so that I may know. Confidence in the God of his master.
Ujasiri katika Mungu wa bwana wake, kweli na Bwana wa Mungu wake,
Honest with the God of his master. And trustworthy. He trusted in that God.
na akamwamini katika Mungu huyo.
So a faithful worker,
Kwa hivyo mfanyikazi mwaminifu, maombi ya mfanyikazi mwaminifu ina ujasiri na ukweli na inaaminika.
a faithful worker's prayer is confident, is honest, and is trustworthy. When you put this in your prayer,
Unapoweka mambo haya katika maombi yako, suluhisho linakuja.
a solution must come. A Rebecca must show up.
Rebeka ataonekana.
I say a Rebecca must show up.
Rebeka atatokea
Because of your confidence in God, your honesty with God.
kwa sababu ya ujasiri wako katika ukweli wako katika Bwana.
How honest are you with God?
Uko mkweli vipi na Mungu?
Hallelujah. Some of us, we struggle with giving tithe.
Hallelujah. Wengine wetu tunang'ang'ana kwa kutoa fungu.
Ah, God, I will, right now I don't have much. I will give when you increase me.
Nasema Mungu, sina.
You increase, you bring me up into a level of increase.
Wakati nitatoa, wakati utaniweka katika kiwango cha utele.
Go honestly to God and tell him, I am struggling in giving. Help me.
Enda mbele za Mungu, mwambie nang'ang'ana kutoa, nisaidie.
And you be faithful to be helped. He will help you.
Na ukuwe mwaminifu kusaidiwa, utasaidiwa.
Start small.
Anza kidogo.
In fact, the greatest trial for any human being
Na ile majaribu makuu kwa mwanadamu
is being faithful in the small things.
ni kuwa mwaminifu kwa mambo madogo.
When we say that I will give when I have more,
Unaposema nitatoa wakati nitakuwa na tele, ile wakati utakuwa na tele
that day you will have that much is the day you will flee from that place.
ni wakati utaondoka mahali pale,
Because you don't want anything to remind you, you said, If you get more, you are going to pay.
Hutaki kitu cha kukukumbusha kwamba ulisema ukipata zaidi utatoa zaidi.
Best thing is to start small.
Ya kwa nzuri zaidi ni kuanza kidogo.
Be trustworthy. Have a trustworthy attitude towards God.
Kuwa mwaminifu, kuwa na tabia ya uaminifu katika Bwana.
That yes, my situation is difficult,
Ndio hali yangu ni ngumu, lakini Bwana anaweza.
but God is able. Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The wife came.
Mke akaja, binti akaja,
The girl came. And she was asked for water.
akaulizwa maji,
She said, I will also water your camels.
akasema pia nitawapea ngamia zako maji.
A faithful servant,
Mfanyikazi au mtumishi mwaminifu, yule amfanye kazi kwa bidii atatenda zaidi au ya ziada.
a hard worker, will do extra. Rebecca did extra.
Rebeka alitenda zaidi,
She went to fetch water for her home.
aliteka maji kwa ajili ya jamii yake.
She found a stranger who asked for water.
Akapata mgeni ambaye alimuitisha maji,
She went an extra mile to water the camels, 10 of them.
akafanya kazi ya ziada na kuwapea ngamia 10 maji.
10 of them.
10.
A camel drinks 10 to 30 gallons, Pastor? 20 to 30 gallons of water.
Ngamia moja inakunywa.
One camel.
Ngamia moja inakunywa mitungi 10 kufikia 30.
This girl drew water for 10 camels alone. Alone. Blessed be the name of Jesus.
Kiwa jina la Yesu.
Ask that your sister, your brother seated next to you.
Muulize huyo dada yako, ndugu yako aliyekaa karibu nawe.
Have you watered the camels? Ask them, have you watered the camels?
Waulize, je, umewapea ngamia?
Hallelujah. Have you watered the camels?
Je, umewapea ngamia maji?
Can you just imagine the work that Rebecca put in to water the camels?
Tuko na chai, hatuendi nyumbani
Courtesy of men, Father's Day.
kwa sababu ni siku ya furaha ya kina baba.
I don't worry. I'm looking for a place to bring it to a close because I said it is a series and I want to look for a nice place to end.
Natafuta mahali pazuri pa kutamatisha, maana nilisema ni msururu, kwa hivyo natafuta pa kutamatisha.
She drew water for 10 camels.
Aliteka maji kwa ajili ya ngamia 10.
And the Bible says the servant was amazed.
Na Biblia inasema yule mtumishi alishangaa,
He stood still
akasimama wima
to see whether God had answered his prayer.
kuona kama Mungu alikuwa amejibu maombi yake.
I pray for you, my sister and my brother,
Ninakuombea dada yangu na ndugu yangu,
that in your endeavor of doing the extra,
katika hali yako ya kufanya ya ziada,
in the endeavor of watering other people's camels,
katika hali ya kupea ngamia wa wengine maji, yako itapatikana, yako itapatikana kwa jina la Yesu.
your own will show forth. I say your own shall show forth in the name of Jesus. Rebecca went out with a jar to bring water.
Rebeka alitoka na mtungi kutweka maji,
But she went back home with a gold ring.
alirudi nyumbani na pete ya dhahabu,
She went home with a golden bracelet.
alienda nyumbani na bangili ya dhahabu,
She went home with something heavier.
alienda nyumbani na kitu kizito.
It is in the process of doing the extra
Na katika ile hali ya kutenda ya ziada, ya kwamba milango mingine itafunguka kwa ajili yako na mimi.
that some doors will open for you and me. When we sit back and fold our hands and say, because I was not asked to do this one, I won't do.
Tunapoketi tu na kukunja mikono yetu, na unasema ya kwamba kwa sababu sikuambiwa nitende hili sitatenda,
A gold is passing your way.
dhahabu inakupita,
Ornaments are passing your way.
vipuli vinakupita, baraka zinakupita
A blessing is passing you because of your inability to discern.
kwa sababu ya uwezo wako ya kutofambua,
Your inability to know that this is an opportune time for me to do extra for God.
kwa kukosa uwezo wa kujua ni wakati wa kutenda ya ziada kwa ajili ya Bwana.
What kind of a worker are you?
Wewe ni mfanyikazi wa aina gani?
Are you the lazy worker?
Je, wewe ni mvivu?
The one that is struggling to do everything?
Anang'ang'ana kutenda kila kitu, anang'ang'ana kuomba, anang'ang'ana kusoma neno la Mungu, anang'ang'ana kushiriki upendo wa Kristo.
Struggling to pray? Struggling to read the word of God? Struggling to share the love of Christ? Are you the average worker?
Wewe ni wakadri?
The one that will only do that which they have been told and full stop.
Wale wanatenda tu kile ambacho wameagizwa na hapo ndio kikomo.
Pray for 30 minutes, I'm done.
Anaomba kwa dakika 30 na amemaliza.
Pray for 5 minutes, I'm done.
Ameomba kwa dakika 5 na kutamatisha.
Read 2 verses, I'm done.
Nasoma vifungo viwili na kumaliza.
We have been given a target of one chapter a day. You read that one and it is okay.
Naambiwa usome kifungo kimoja na unasoma tu hiyo na ni basi.
Are you a faithful hard worker?
Wewe ni mfanyikazi mwaminifu mwenye bidii,
The one that says, let's go an extra mile.
yule ambaye anasema wacha niende kilomita moja zaidi,
The one that offers their cheek to be slapped a second time.
anaopeana shavu lake la pili likapigwe tena,
The one that does not just love the ones that love him,
wale ambao hapendi tu yule ambaye anampenda,
but the one that loves and prays even for their enemies.
wale ambao pia wanaomba na kupenda majirani maadui wao,
Because Jesus said, what difference will you have if you only love those whom love you?
kwa sababu Yesu alisema kutakuwa na utofauti gani ukipenda tu wale wanaokupenda wewe.
May we become perfect like God.
Wacha tukafanyike bora au wakamilifu kama Mungu,
Because in Matthew 5, 30, 30, 30 what? 39, 30, 40, 41, as you continue, he says that God showers both the good and the evil with rain.
kwa sababu katika Mathayo 5:40 nasema Mungu anawanyeshea mvua wazuri na waovu.
God is an example of a perfect hard worker.
Mungu ni mfano wa mfanyikazi mwenye bidii na mwenye aliye mwaminifu.
And today we can become just that.
Na sasa hivi ama siku ya leo tunaweza fanyika vivyo hivyo.
We can ask God to help us to be perfect, to be faithful hard workers.
Naweza muuliza Mungu atusaidie kuwa wafanyikazi wa bidii na waaminifu.
I want you to bow down your head right now.
Tuinamishe kichwa chako sasa hivi.
If the children can be told to hold before they can bring in the chairs.
Kama watoto wangeambiwa wangoje kabla hawajaingia na viti.
Let's have an usher at the door there to withhold the children from coming in with the chairs because they will be doing some disturbances and I want us to pray.
Tafadhali watoto wasiingie na viti maana watakuwa wanahitilafiana na sisi tunapoomba.
So the rest of us are bowing our heads down.
Tunapoinamisha vichwa vyetu chini.
We began by saying that for the success of any company,
Tulianza kwa kusema kwa ufanisi wa kampuni yoyote
it depends with the type of workers that are involved.
inategemea na wafanyikazi wanaohusishwa.
God has sent us into the field.
Mungu ametutuma shambani.
If we have believed and received Jesus as our Savior,
Kama tumeamini na kumpokea Yesu kama Mwokozi wetu, sisi ni kati ya hao wafanyikazi.
we are among those laborers. There are things that are expected of us as laborers, as workers.
Kuna mambo yanayotarajiwa kutokana na sisi kama wafanyikazi au watendakazi.
And we have seen these three types of workers.
Tumeona hii aina tatu ya wafanyikazi:
The lazy, the average, and the hard worker.
yule mvivu, yule wa kadri na ule wa kutenda kazi kwa bidii.
Where are you this morning?
Uko wapi asubuhi ya leo?
Who are you this morning?
Wewe ni nani asubuhi ya leo?
Are you the lazy worker?
Je, wewe ni ule mvivu?
Are you the average worker?
Wewe ni ule wa kadri?
Do you desire to become the faithful hard worker?
Unatamani kuwa ule mwaminifu na mwenye bidii?
We are all candidates
Sisi wote ni tunaweza.
of being faithful and hard workers.
Tunaweza kuwa waaminifu na wenye bidii.
There are places we struggle.
Kuna mahali tunang'ang'ana.
There are things we do and then we get tired.
Kuna maneno, tuna mambo tunatenda na kuchoka.
We do not want to offer our cheek on the other side to be like the scripture says.
Hatutaki kutoa shavu letu lingine kama vile maandiko yanavyosema.
We are only good to those people that are good to us.
Tunawatendea tu wema wale ambao wanatutendea wema.
We love only those that love us.
Tunawapenda tu wale watupendao.
We greet only those that greet us.
Tunasalimia tu wale watusalimiao.
But the standard of Jesus is we should not be like so.
Lakini Yesu kiwango chake hataki tuwe hivyo.
That you should go extra.
Lazima tuende zaidi.
We should show our generosity.
Lazima tuonyeshe,
We should extend our love and mercies.
lazima tuendeleze upendo wetu na rehema.
We should extend our forgiveness.
Lazima tuendeleze msamaha wetu, hata wale wasiostahili msamaha wetu,
Even to those that don't deserve our forgiveness. Because we want to be like our master, who is a perfect example of a faithful hard worker.
maana tunataka kuwa kama Bwana wetu ambaye ni mfano ambao unastahili wa wafanyikazi mwaminifu.
I want you to pray in your heart this morning
Nataka uombe katika moyo wako asubuhi ya leo.
and ask God to help you to be that faithful worker.
Muulize Mungu akusaidie kuwa ule mfanyikazi mwaminifu.
Because I know we are all candidates
Ninajua sisi wote tunaweza
of all these three workers.
ya hao wafanyikazi watatu wote.
To some extent, we have become lazy.
Tunafikia mahali sisi ni wavivu.
To some extent, we become average.
Tumekuwa wakati tumekuwa kadri,
But we have not become the faithful hard workers that God desires.
lakini hatujakuwa wafanyikazi waaminifu wenye bidii Mungu anaotarajia.
Ask Him right now.
Na kuuliza sasa hivi, muulize sasa hivi akakupea neema hiyo ili ukakuwa mfanyikazi mwaminifu, kwa sababu neema inapatikana.
Ask Him right now to give you that grace to be a faithful worker. Because grace is available. Grace is available.
Neema yapatikana.
What are those camels that you need to water
Ngamia gani hiyo hao ambayo unafaa kuwapea maji ili milango yako ikafunguke,
so that your doors can open? So that your business can expand.
ili biashara yako ikapanuke?
Ask the Lord to show you
Muulize Mungu akakuonyeshe.
Ask the Lord to give you good success.
Muulize Mungu akukupe ufanisi ulio bora.
Ask the Lord that you may be discerning
Muulize Mungu kaweza kupambanua katika manyakati tunazoishi,
in the times that we are living, so that you can become that faithful hard worker
ili ukawe mfanyikazi mwaminifu mwenye bidii,
and that you may fulfill his desire for you.
ili ukaweze kuwa na makusudi ambayo anataka.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Some of you, you have desired some levels in business.
Wengine wenu mmetamani viwango fulani katika biashara.
Maybe you desire only, maybe you need just to identify.
Labda unatarajia tu kujua.
Identify a camel that you need to water.
Ukaweze kutambua tu ngamia gani unafaa kupea maji.
Identify a service that you need to do.
Ukatambue tu ni huduma gani unafaa kutoa.
Identify kindness that you need to show
Unatambua tu ni wema gani unafaa kuonyesha ili kawe sawa na wewe.
so that it can be well with you. Our God is not a God of partiality.
Mungu wetu si Mungu wa upendeleo, hata kudharau kwa ajili ya yale ulitenda jana.
He will not look down on you because of what you did yesterday. He is able to give you a fresh start over.
Anaweza kukupea mwanzo mpya.
Ask him right now.
Muulize sasa hivi.
Ask him right now.
Muulize kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ask him right now.
Muulize sasa hivi.
Zungumza nami Bwana, zungumza. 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 Allow the Lord to speak to you
Mruhusu Mungu akanene nawe
so that you may know where exactly
ili ukajue ni wapi
he wants you to serve.
anataka ukahudumu.
Some of you have sat on gifts that God gave you.
Wengine wenu mmekalia vile vipawa ambavyo Mungu amewapa.
You have deliberately stopped serving him.
Mmewacha kumtumikia.
Yet he is looking toward your service.
Yeye anatazamia ile huduma yako.
He desires that you may come up and do the extra.
Anatamani ukatoke na kutenda ya zaidi.
Zungumza nami Bwana, zungumza. Oh, zungumza nami Bwana, zungumza. Some of you, you have struggled
Wengine wenu mmeng'ang'ana
with relationships
na mahusiano
because you have walked
kwa sababu mmetembea
in that slogan of an eye for an eye, a tooth for a tooth.
katika hiyo misemo ya jicho kwa jicho, jino kwa jino.
I will only love those who love me.
Nitapenda tu wanipendao,
I will only do good to those that are good to me.
nitawatendea tu wema wanitendeao wema.
Allow the Lord to help you this morning.
Mruhusu Mungu akusaidie asubuhi ya leo.
Allow the Lord to remove that burden,
Mruhusu Mungu akatoe mzigo huo,
that heaviness of refusing to love those that you think are not unlovable, are not lovable.
ule uzito wa kukataa kuwapenda wao unaoona hawapendeki.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Heavenly Father, I come before you on behalf of my brothers and my sisters.
Baba wa mbinguni, ninakuja kwako kwa niaba ya ndugu zangu na dada zangu.
For sure, at some point, we have not been those faithful servants that you desire.
Kwa hali nyingine hatujakuwa wafanyikazi ambao ni waaminifu nataka.
We have been lazy in one way or the other.
Tumekuwa wavivu kwa njia moja au nyingine.
We have not been found in the place of prayer when you want us to be praying.
Hatujapatikana mahali pa maombi wakati ulitaka tuombe.
We have not been found in the place of doing good where you desired us to do good.
Hatujapatikana mahali pa kutenda mema mahali ulitaka tutende wema.
Forgive us, Lord.
Tusamehe Bwana.
Forgive us, Lord.
Tusamehe Bwana.
Like the servant of Abraham, he took his master's mission at heart.
Kama yule mtumishi wa Abrahamu alichukua ile safari ya bwana wake katika moyo wake.
He did the extra to go and look for Isaac's wife.
Alitenda zaidi kwenda kutafuta mke wa Isaka.
Today, Lord, I pray on behalf of my brothers and my sisters that we will receive your mission We will receive your work.
Leo Bwana ninaomba kwa niaba ya ndugu zangu na dada zangu ya Ya kwamba tutapokea mwito wako, tutapokea kazi yako, tutapokea huduma yako na tutaichukulia katika moyo.
We will receive your service and take it to heart and run with it with every effort.
Tutakimbia kwa bidii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Give us grace to overcome every challenge.
Tupe neema tukashinda changamoto zote.
Some of us have made our friends our masters.
Wengine wetu tumefanya rafiki zetu bwana wetu,
They discourage us from partaking of the things that you have called us to do.
wametuvunja moyo kushiriki mambo ambayo umetuita tufanye.
Some of us, it is our workplaces that have tied us.
Wengine wetu ni mahali petu pa kazi pametufunga.
For sure, we desire to serve you in better ways.
Tunatamani kukutumikia kwa njia kuu,
But somehow we have been overpowered.
lakini tumeshindwa.
We ask you to help us.
Tunaomba msaada kutoka kwako.
Open our eyes, O Lord, to see opportunities that we can leverage on and continue serving you faithfully with an extra touch
Kafungue macho yetu Bwana, tukaone ili tukaweze kuikumbatia na tuendelee kutumikia kwa uaminifu na ile mguzo wa zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. I thank you, Father, that whenever we pray, you hear.
Nakushukuru Bwana, kila wakati tuombapo unasikia.
And even as we continue to speak, you're already sending answers our way.
Tunapoendelea kunena, unatuma majibu kwa ajili yetu.
We thank you, Father, that we cannot afford to walk without you.
Tunakushukuru Baba, hatuwezi tukatembea bila wewe, hatuwezi kaishi bila wewe,
We cannot afford to live without you, because you are the author and finisher of our faith.
kwa sababu wewe ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Help us as we continue to look into this series, Lord,
Saidia tunapoendelea kuangalia msururu huu, ili tukapatikane waaminifu,
that we may be found faithful, praying in confidence, in honesty, and in trust,
tukiomba katika ujasiri, ukweli na katika uaminifu, ya kwamba utatusikia.
that you will hear us. As we give unto you, may you receive our offerings.
Anapokutolea, kapokee sadaka zetu.
May we do extra
Wacha tukatende ya ziada katika matoleo yetu, katika kupenda kila mmoja, katika kuombeana kwa jina la Yesu.
in our giving, in our loving one another, in our praying for one another, in the name of Jesus. And on this special day, Lord, we pray for our fathers.
Na katika hii siku special tunaombea baba zetu, tunaombea wanaume ambao wanaitwa wana wa baba.
We pray for the men that have called fathers, that in this season, oh God, you will give them the grace to do extra
Katika wakati huu utawapea neema ya kutenda zaidi
as they go out to work for their families.
wanapoenda nje kutenda kazi kwa ajili ya jamii zao.
I pray for strength over them, that they will be able, my Father, Lord, to find more, to find extra for the comfort of their families, to the glory of your name.
Naomba nguvu kwa ajili yao, watawezesha Baba, wakapate zaidi, wakapate ya ziada kwa sababu ya jamii zao, kwa utukufu wa jina lako.
We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tunakubariki.
In the name of Jesus Christ, we pray and we believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
And the people of God said amen.
Na watu wa Mungu waseme amina.
And the people of God said amen.
Na watu wa Mungu waseme amina.
I said, and the people of God said amen.
Na watu wa Mungu waseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.